Hai, mambo vipi? Karibu tena Mr. Tingatinga Channel, channel ambayo tunahusika na uchambuzi wa vitabu mbalimbali na kazi za fasihi kwa ujumla. Leo nakuletea uchambuzi wa kitabu cha Weep Not Child ambacho kimeandikwa na Ngugi wa Thiong'o. Weep Not Child, usilie mtoto, ni kitabu ambacho kimeandikwa setting yake ikiwa ni in Kenya before independence, yani setting yake ni Kenya kabla ya uhuru, na kimechapishwa mwaka 1964. Ni moja ya vitabu vya kwanza kabisa vya mwandishi nguli kabisa East Africa, Ngugi wa Thiong'o, mwandishi mwenye kazi nyingi zaidi za fasihi ambazo zinatambulika kimataifa. Hii ndiye kazi yake ya kwanza kuwahi kuichapisha. Hii ni novel yake ya kwanza kabisa, na pia novel hii imejaribu kuangazia yale magumu ambayo Wakenya wameyapitia katika process za kudai uhuru, na kama nilivyokuambia kwamba setting yake ni kabla in Kenya before independence. Sasa katika kitabu hiki imejaribu kuelezewa struggles za Wakenya kabla ya uhuru na especially katika harakati za kudai uhuru, kikiegama zaidi kwenye maisha ya mhusika mkuu ambaye anaitwa Njoroge, na huyu ndiye mvulana ambaye kichwa cha kitabu chetu kinamwambia Weep Not Child, usilie mtoto. Na pia story hii itakuwa imeegama kwake Njoroge pamoja na familia yake, ambapo baba yake ukisoma kitabu anaitwa Ngotho. Sasa kitabu hiki kabla tujaanza kuchambulia chapter moja after another, nikwambie tu kina chapters 18, ambapo chapter 7 za mwanzo zimewekwa pamoja na zimeitwa Waning Light, alafu chapters 11 za mwisho zimewekwa kwenye kipengele ambacho kinaitwa Darkness Falls. Yani kama mwandishi ameseti kwenye episodes, hizi ni techniques, hizi ni styles, you see kwamba the waning light ni kwamba mwanga unaoangaza, yani watu wanaona fursa, wanaona matumaini. It can be said as illusion, yani watu wanajenga matumaini fulani hivi. Lakini darkness falls ni pale ambapo illusion zote zinapotea na watu wanapoteza yale matumaini. Sasa katika chapter ya kwanza we are being introduced to Ngotho ambaye ni babake na Njoroge. We are being informed that Ngotho has got two wives, na tunaelezwa kwamba hapa sasa mke mdogo wa Ngotho anamtaarifu mtoto wake wa mwisho, mtoto wa mwisho wa Ngotho kwamba bwana, unaenda kuanza shule sasa, vipi, unajisikiaje, unaweza kuenda shule? Hapa anayeambiwa ni Njoroge. Njoroge is being too much excited about the information, anafurahi sana na anafurahia taarifa hiyo, lakini mama yake anapomhoji, vipi, hautaiaibisha familia yetu? Anamwambia hapana mama, nitafanya juhudi na nitahakikisha siaibishi familia yetu. Na hapa tunatambulishwa pia kwamba Ngotho ni squatter, kwamba ni mmoja wa Wakenya ambao hawana maeneo, kwa hivyo anaishi kwenye eneo la Mwafrika mwenzie ambaye anaitwa Jacobo. So we can say that Ngotho is a squatter. And we are being told on this chapter kwamba Ngotho pia anafanya kazi katika shamba la mzungu ambaye ni settler anaitwa Mr. Holland. Huyu ni mzungu tajiri kutoka huko Britain na amewekeza Kenya. Kwa hivyo Ngotho ni meneja katika shamba hilo. Katika chapter 2 ukienda tunaelezwa kwamba ni Jumatatu na Njoroge anaenda kuanza shule, na huko shule anapelekwa na Mwihaki. Mwihaki ni mtoto wa mwisho wa Jacob, ni mtoto wa kike wa mwisho wa Jacob, na anakuwa anamuongoza shule kwenda Njoroge kwa sababu Mwihaki alishaanza toka hapo mwanzo. Lakini ukaribu wa Njoroge na Mwihaki, kwa sababu Mwihaki anatoka kwenye familia ya tajiri licha kwamba ni Mwafrika mwenzao, mama yake Njoroge ule ukaribu anakuwa haupendi kwa sababu ana hofu kwamba hayo mahusiano au ukaribu huo unaweza ukaleta shida baadaye. Lakini pia tunaelezwa zaidi kwamba Njoroge anatamani sana, is optimistic on schooling, anatamani aje asome awasaidie wazazi wake. Lakini pia familia tunaelezwa hapa katika chapter 2 kwamba Ngotho pamoja na mke wake wanafurahi mtoto wao kwenda shule. Mama yake wa kambo, mama yake mkubwa ambaye ndiye mke wa kwanza wa Ngotho na mke wa pili ambaye ni mama yake Njoroge, wote wanafurahi na wanaamini kwamba kusoma kwa mtoto wao kutasababisha kwamba kutaleta pia mwangaza hapo baadaye kwenye familia yao, labda na yenyewe itakuja kufaidika.
Lakini pia tunaelezwa katika chapter hii ya pili, tunamwona Ngotho akijaribu kuwaelimisha watoto zake. Ana watoto kadhaa akiwemo Bori, Kori, Kamau and Njoroge. Ana watoto wanne na mtoto wake mmoja alifariki, tunaambiwa alifariki kwenye vita ya pili ya dunia. Pia tunaambiwa kwamba Ngotho amepambana na vita ya pili ya dunia, na alivyoenda kwenye hiyo vita ya pili ya dunia amepigana, amerudi, ndo amekuta his land has been seized. Eneo lake limeshachukuliwa, and we are being told that sasa kwenye hii chapter ndo anawahadisia watoto wake, and we are being told that it is Jacobo who sold his land to Mr. Holland, kwamba huyu Jacobo wakati mwenzie ameenda vitani, huyu Ngotho, tunaambiwa kwamba Jacobo ndo akauza eneo la Ngotho. Ngotho saizi sasa hana eneo, kwa hivyo anakaa kama squatter, kama mpangaji tu kwenye eneo la Jacobo. Na hapa tunamwona Ngotho akijaribu kuhadisia wanawe kwamba ardhi yote wanayoiona hiyo mwanzo ilikuwa ni ya Waafrika peke yao, lakini baadaye watu kama Jacobo, weusi wenzao, lakini pia na Holland wameichukua tu na kujibinafsisha, vitu ambavyo vinajenga chuki dhidi ya watoto hawa sasa wa Ngotho na dhidi ya Mr. Jacobo na Mr. Holland, ambapo hapo mwanzo walikuwa wanawachukulia kawaida. Ukienda kwenye chapter ya tatu, tunaelezwa kwamba unakuja kugundua kwamba licha ya kwamba tunaelezwa kwamba Ngotho anafanya kazi kwa Mr. Holland, chapter 3 inatuambia kwamba Ngotho ni mchapakazi mmoja hodari sana, he is a very hardworking man and he is the most trusted worker katika shamba hilo la Holland, la Mr. Holland. Na Mr. Holland pia anaamini kwamba mafanikio yake katika uwekezaji wake nchini Kenya yamechangiwa sana na ufanyaji kazi wa bidii na juhudi wa Ngotho, na anampenda sana, na tunaona kwamba hata mkewe anavyoshauri amfukuze Ngotho kazi, Mr. Holland hajawahi msikiliza kwa sababu yeye anaamini kwamba juhudi za Ngotho ndizo zimewafikisha hapo walipo, lakini pia anaamini na anamtumia pia Ngotho kwenye kumshauri katika every his movements and other things, pia anamshirikisha na Ngotho anamshauri. Lakini pia tunaelezwa kwamba Ngotho before hapo alikuwa anafanya kazi kwa Muhindi. Mhindi alikuwa mnyonyaji sana na alikuwa anamlipa kidogo, na ndio maana akaamua kwenda kupigana vita ya pili ya dunia, lakini aliporudi unfortunately ardhi yake ikawa imechukuliwa. Mr. Holland anapofurahi uwepo wa Ngotho, lakini anawaza hivi nikifa ni nani sasa ataendeleza hili eneo? Tunaona na yeye mwandishi anatuambia kwamba Ngotho naye moyoni anasema hivi, huyu mzungu ni lini ataondoka watuachie maeneo yetu tulime. Sasa tukiachana na chapter 3 tunaenda chapter 4. Unaona kwamba Njoroge yuko shule na tunaelezwa kwamba amewapenda sana walimu kule. Amekutana na mwalimu wake wa Kiafrika ambaye anaitwa Isiaka, ambaye tunaelezwa kwa haiba ya muonekano ni mfupi, lakini pia tunaelezwa kwamba he is not a good Christian as he is a womanizer. Ni muhuni kidogo huyu bwana. Lakini tunaelezwa kwamba Njoroge is still close to Mwihaki. Njoroge bado ako karibu sana na Mwihaki, na tunaelezwa licha ya kwamba mama yake alimkataza, lakini bado wapo karibu na wana enjoy company. Tunaelezwa pia Mwihaki anamsaidia Njoroge asiwe bullied, asitaniwe na wale wenzie ambao amewakuta shule ambao wanataka kuanza kumtania, wanamuita Njuka. Njuka nadhani msemo hata Tanzania unatumika. Njuka ni wale wanafunzi wapya, anawatishia. Since we are told that Mwihaki's sister ambaye ni Mr. Holland, Mr. Jacobo's daughter, pia ni mwalimu wa English language hapo. Kwa hivyo Mwihaki anavyowakataza au boys kumtania Njoroge, wanaheshimu hilo kwamba wanaogopa Mwihaki asije akawaripoti kwa dada zao. Kwa hivyo tunaona kwamba Mwihaki anaendelea na ukaribu na Njoroge licha ya kwamba mama yake Njoroge alimkataza Njoroge, lakini bado pia tunazidi kuelezwa deep kwamba Ngotho naye anaamini kwamba elimu ya mtoto wao itasaidia, italeta ukombozi kwa familia na watu wa Kenya kwa ujumla, na atasaidia pia kwenye kuikomboa ardhi ya Kenya. Baadaye tunaenda chapter 5 ambapo tunaona kwamba tunakuja kuelezwa habari za Kamau, ukaribu wake na Njoroge. Kamau ni brother yake na Njoroge, step brother. Huyu ni mtoto wa kiume wa mwisho kwa mke wa kwanza wa Ngotho. Sasa hapa tunawaona wakiwa na conversation, na hapa we are being revealed to other characters like Boro and Kori ambao ni watoto wengine Wa kiume wakubwa wa Mr. Ngotho, na hawa tunaelezwa kwamba wanafanya kazi mjini. Kwa nini wameondoka kijijini? Kwa sababu hawana ardhi na hawana ajira, na hapa ndipo wanakuwa wanaongelea ugumu wa maisha ambao wanaupata. Lakini pia hapa tunaelezwa kwamba Kamau yeye anajifunza carpentry, anajifunza ufundi seremala, lakini japo pia anakuwa haridhishwi na yule mwalimu ambaye anakuwa naye. Tukienda chapter 6 unaona kwamba unakutana na story kwamba Ngotho huwa kuna watu wanakuja kumtembelea nyumbani kwake na wanaongelea habari ya strike, wanaongelea habari ya mgomo ambao wanakuwa wanaupanga na wanamuongelea hapa Jomo. Jomo huyu ni Jomo Kenyatta ambaye amesaidia katika kuipatia nchi ya Kenya uhuru. Kama utakuwa umewahi kumsikia, ndiye babake na huyu Kenyatta aliyemaliza muhula wake hapa Kenya. Sasa Ngotho tunaona anakuwa visited na watu kutoka mjini, na muda mwingine pia wanakuja hata Bori na Koli ambaye ni watoto wake, wanakuwa wanajadili kuhusiana na migomo, wanajadili namna ya kupanga mgomo ambao unajadiliwa kwamba utafanyika kwa taifa zima. Lakini pia hili jambo linavyoendelea, inakuja kuelezwa kwamba Mr. Holland naye anawaita wafanyakazi wake, anajua kwamba kuna mpango wa strike unaendelea kupangwa huko, anawaita wafanyakazi wake, anawaambia, he tell them not to engage on that strike, anawaambia msijihusishe katika hiyo strike, otherwise you'll be chased away from job, au mtapoteza ajira zenu. Kwa hivyo, lakini Ngotho anaendelea na hiyo mipango huku kazini anaonywa na bosi wake kwamba msije mkajihusisha, wakati yeye tayari ameshaanza kujihusisha. So on chapter 7 ambapo tunaona Waning Light, tunaendelea tulisema na chapter 7. Sasa chapter za kwanza Waning Light zinaishia hapa ambapo tunaambiwa mwaka mpya tena mwingine unaanza, na tunaambiwa kwamba Mwihaki mtoto wa Jacobo lakini na mtoto wa Njoroge na mtoto wa Ngotho ambaye ni Njoroge mhusika mkuu, wote wamefaulu kwenda shule, kwenda darasa lingine, na kila mmoja anakuwa anafurahi kupeleka matokeo nyumbani. Lakini siku hiyo wanavyorudi, Mwihaki anarudi nyumbani, wanarudi kwa furaha, wameshikana mikono, mmoja anaenda kwenye nyumba yao na mwingine kwenye nyumba yao. Kufika wanakutana na habari kwamba Ngotho ambaye ni babake na Njoroge amemvamia Jacobo ambaye ni babake na Mwihaki katika kikao. Na sasa kumbuka kwamba huyu Jacobo ni mtu mnafiki, anafanya kazi in favor of whites and not his fellow Africans. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa naye, wale walikuwa wanamlinda Jacobo, askari wamempiga sana Ngotho na Ngotho ameumia sana. Hizi taarifa zinaanza ku bring up enmity between these two families, licha ya kwamba watoto wao wana urafiki mkubwa and they have big dreams, lakini sasa na wao relationship ya watoto wao wa mwisho huku Ngotho, huku Njoroge, huku Mwihaki inaingia kwenye utata. Tayari sasa hapa sasa tayari ile Waning Light inaishia hapa pale ambapo tunaambiwa kwamba wakiwa kwenye kikao cha Mau Mau cha movement, Jacobo anajaribu kuwa anazuia speech ya yule mjumbe aliyeletwa kutoka huko mjini kuwahubiria watu kuhusiana na hiyo strike ya Mau Mau, lakini anavyojaribu kumzuia kuongea, Jacobo anachukia, nani Ngotho anachukia na kumwataki Jacobo kwamba wewe ni Mwafrika mwenzetu, unateteaje upande wa wazungu? Baada tu ya kumjaribu kumvamia, pia wale askari ambao walikuwa wameongozana na Jacobo wanamshika Ngotho, wanampiga sana. Sasa hapa tunaingia kwenye interlude, kunakuwa kuna kakipande kanakuja kuchombeza hapa. Tunawaona watu wanaingia rasmi kwenye protest na wanakuwa wanaipinga ile serikali ya mtu mweupe, wanataka kwamba iondoke, iachie ardhi yao, wanalalamika juu ya masuala ya ajira, low wages, wanalalamika juu ya vitu vingi. Lakini pia tunaona serikali ina declare state of emergency na inamkamata kiongozi wa hilo vuguvugu la Mau Mau ambaye linamkamata Jomo na linampeleka ndani. Sasa tunaingia kwenye chapter 8 ambapo unakutana na stori sasa za Dedan Kimathi zinaenea baada ya kwamba Jomo ameshakamatwa. Tunakumbana na stori za Dedan Kimathi ambapo inaelezwa kwamba yeye ndiye kiongozi wa wanajeshi wa Mau Mau, lakini kiongozi wa vuguvugu ni Jomo. Sasa kiongozi wa wanajeshi, a Freedom Army, Ni Dedan Kimathi. Zinaelezwa maiti zake kwamba hawezi akakamatwa na nini, anaweza akajibadilisha kuwa anavyotaka, so it make hard for the white army to catch him. Tunapewa taarifa hizo, lakini pia tunakuja tunaelezwa kwamba baada ya hilo vuguvugu kupita, yule Jacobo Mwafrika ambaye amewasaliti Waafrika wenzie is being promoted, lakini pia and also Mr. Holland is made a DO. DO tuseme anafanywa kama mkuu wa jimbo hivi, lakini pia Jacobo is being promoted also, naye anapewa cheo kikubwa zaidi cha kuwa afisa pale kwenye has been made chief and is given security, anafanywa afisa na anapewa ulinzi zaidi. Vyote hivyo anamfanya hivyo Jacobo ili kuendelea kusaidia kuwaminya Waafrika wenzie. Chapter 9 ukienda unakutana na Njoroge anabishana na wenzie shuleni. Yeye anakuwa haonyeshi awareness, anaonyesha kuto kutambua Maumau ni nini, lakini wenzie wanajua Maumau ni nini na wanaeleza kwamba ni muhimu wakajiingiza kwenye Maumau. Sasa Njoroge anapata shida, je, aamini Waafrika wenzie, aamini wazazi wake, au aiamini serikali ambayo ipo madarakani? Kama innocent boy anazidi kuwa yupo katikati. Sasa tunaambiwa kwamba Jacobo anakuwa ana hofu sana, ana hofu sana na watoto wa Ngotho, na ana imani kwamba wanaweza wakawa tayari wameshajiunga kwenye jeshi la Jomo Kenyatta, wamejiunga na Mau Mau movements. Tukienda chapter 10 unakuta kwamba pressure ya Mau Mau ile inaendelea kumpa wakati mgumu sana Holland, huyu mzungu mwekezaji ambaye sasa ni DO, sasa tayari ameshafanywa mkubwa wa jimbo. Anakuwa anahofia sana ile vuguvugu lisije likamharibia kazi yake, lisije likaharibu lakini uwekezaji pia. Jacobo akiwa kama chief sasa anaripoti kwa Mr. Holland juu ya wasiwasi akiwa alionao kwa juu ya anaripoti wasiwasi wake juu alionao juu ya watoto wa Mr. Ngotho, kwamba inawezekana Boro na Koli wamejiunga kwenye Maumau na wako porini. Lakini baadaye tunakuja kuambiwa kwamba shuleni kwa kina Njoroge nako wanapokea vitisho kwamba shule isimame mapema, la sivyo watauawa. Sasa inashindwa kueleweka vizuri ni nani amepeleka kitisho hicho, lakini watoto wanaendelea kwenda shule hata baada ya hicho kitisho. Sasa baadaye tunakuja kwamba tunaingia kwenye chapter ya 11 ambapo tunakuta na fear na tension zinakuwa zimetawala kwa Waafrika ambao wanakuwa wanakamatwa kwa kesi za curfew, lakini pia taxation. Yaani usiku ukikutwa unatembea unakamatwa, au kama hujalipa kodi pia unakamatwa. Yaani kama takamata zinazidi unabambikwa tu sometimes hivyo, umeona. Njoroge naye pia anakuwa anazidi ku mahusiano yake na Mwihaki, licha kwamba wanakuwa ni marafiki wa karibu, anakuwa yanazidi kuteteleka kwa sababu Mwihaki naye anakuwa anasikia kwamba Ngotho ambaye ni babake na Njoroge alimvamia Jacobo ambaye ni baba yake na Mwihaki. Kwa hivyo mawasiliano between the two yanakuwa yanayumba sana, na pia tunakuja kuelezwa kwamba kuna watu wamekuwa wamepatikana wamefariki msituni. Hawa ni akina Nganga the carpenter, alafu tunakuwa the baba na wengine wa nne wamekutwa wamefariki msituni. Huyu Nganga nikukumbushe ndiye carpenter ambaye amemwajiri mtoto wa Ngotho, amemwajiri Kamau. Lakini pia huyu baba shop, huyu baba ndiye ambaye anamiliki baba shop ambayo ndio inatumika sana kwa majadiliano. Yaani kwa mfano Ngotho akitoka kazini wanaenda kujadiliana kuhusiana na masuala ya siasa kwenye hii kinyozi cha huyu baba ambaye sasa anapatikana amekufa. Kwa hiyo nikuelekeze tu kwamba wale wanaharakati wote wanaanza kuwa wanapatikana wamekufa, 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 wote wanakuwa wanadhaniwa kwamba wanajihusisha na vita au na vuguvugu la Maumau. Na hii ni kazi ya Mr. Holland akishirikiana na Jacobo. Anamtumia Jacobo kuwaua Waafrika wenzie ili kuendelea kusecure his job and investments in Africa. Lakini pia hapa Mwihaki anamweleza Ngotho juu ya namna ambavyo anachukia kuwa mtoto wa Jacobo.
Kwa hivyo licha ya kwamba enmity inazidi kukua, lakini yeye mwenyewe anamwambia bana, mwenyewe nachukia kuwa mtoto wa huyu bwana. Licha ya kwamba ana walinzi wengi na nini, lakini sifurahishwi pia kwa sababu mimi natengwa shuleni na nini. Ile nafasi ya Jacobo inapelekea mtoto wake kuwa anatengwa shuleni, watu wanamuona namna gani vipi. Lakini pia tunaona kwamba katika chapter hii wamekufa wale watu, baba amekufa Nganga na watu wengine wanne. Lakini pia tunaelezwa kwamba Teacher Isiaka, mwalimu wa kina Mwihaki yule na Njoroge, naye anafariki kwa sababu anakuwa anahubiri neno, ila pia tunaelezwa kwamba he's a Mau Mau activist, anatumia tu religion kujificha. Tukienda mbele chapter 12, mambo yanazidi kuiva, inakuja kuwa inaelezwa kwamba Mr. Holland sasa anakuwa ameshikwa sana na ile mchezo wake wa kuendelea kuwaua Waafrika ili kwamba tu aendelee kuweka mambo yake sawa, na anamtumia Jacobo. Jacobo baadaye anapokea kitisho, kinoti kimeandikwa "Stop your murderous activities or else we shall come for your head, and this is our last warning", kwamba acha ishu zako za kuwaua Waafrika wenzio, ukisipoacha na sisi tutakuja kwa ajili ya kichwa chako. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba anakuwa amepewa hii, lakini yeye anaenda anairipoti kwa Mr. Holland kwa sababu inakuwa ni noti ya tatu kuwahi kupokea, na hii imeandikwa "This is our last warning". Ukienda chapter inayofuata tunaona kwamba Njoroge amefanya mitihani ya KEP ile ya primary school na amefaulu vizuri sana, lakini Mwihaki mtoto wa Jacobo hajafaulu vizuri. Kwa hiyo Njoroge anachaguliwa kwenda high school, alafu Mwihaki anachaguliwa kwenda Teachers Training School. Hawa wawili wanatengana tena, lakini pia wanaonyesha nia ya kwamba waendelee kuwasiliana sana. Lakini baadaye kwenye chapter 14 tunaona kwamba Njoroge ameenda shule ya Siriana Secondary School ambako anakutana na watu wengi sana kutoka maeneo tofauti tofauti ya nchi ya Kenya, na anafurahia pia masomo ya advance na anakuwa na juhudi, walimu pia wanampenda huko, wanamtreat vizuri sana. Lakini pia huko anafanikisha kukutana na katika michezo anakutana na mtoto wa Holland ambaye na yeye anasoma shule inaitwa Hill School. Katika ile michezo ya pamoja wanakutana na mtoto wa Holland ambaye ndiye settler investor yule ambaye amemwajiri pia babake na Jacobo. Anamweleza babake na Njoroge, anamweleza bwana Njoroge, mi huwa nakuona ila huwa naogopa kukuongelesha na kuona nimewahi kukuona pale kijijini. Lakini yeye Njoroge anamwambia, mimi mwenyewe huwa nakuona ila sema pia na nakuwa nilikuwa naogopa tu kukuongelesha. Kwa wanajuana, lakini inaonyesha they are eager to make friendship, wanatamani ku make friendship, lakini social classes, economical classes zinawasumbua, kwa hawaendelei hata na huo urafiki ambao wote wanafurahi kama wangekuwa marafiki. Baadaye tunaona Njoroge anapokea barua kutoka kwa Mwihaki akimweleza insecurity ambayo inatokea nyumbani. Mwihaki anaendelea kuwa na hofu na yale mambo yanayoendelea nyumbani, na waliahidiana wanavyoenda shule. Kumbuka Mwihaki yuko Teachers Training College, alafu Njoroge yuko high school. Kwa hiyo anamtumia barua, wanaendelea kutumiana barua akiendelea kumwelekeza yanayoendelea nyumbani. Tunaona chapter 14 ambapo Njoroge anakuja anachukuliwa shule na polisi na anapelekwa huko sehemu ya wanasema home guard post, anapelekwa huko kwenye kituo cha polisi fulani ambapo tunaelezwa kwamba anaenda anateswa, anahojiwa na baadaye sana anakuwa hajui hata anateswa kwa sababu gani. Anakuja kugundua kwamba wanamhoji kwa sababu Mr. Jacobo amekufa. Kumbuka Mr. Jacobo alipokea note kwamba acha kuwaua Waafrika wenzio, la sivyo tutakuja kuchukua kichwa chako. Kwa hapa tunaambiwa kwamba Njoroge amekuja kukamatwa shule kwa sababu wana hofu na Njoroge kwamba anaelewa mipango ya kaka zake. Kwa hiyo wanakuwa wanamhoji na wanamlazimisha akili kwamba na yeye walimlisha kiapo cha kuwa Mau Mau fighter. Lakini baadaye tunamwona baba yake anakuja anakiri kwamba mimi ndio niliyemuua Jacobo, achieni mwanangu. Kwa hiyo yani anakuwa anafanya tu hivyo ili tu wamwachie mwanae, kwa sababu pia tunaelezwa kwamba wake zake pia wanakuwa wameshikwa. Kwa hiyo anaenda kujitoa kwa ajili wawaachie na wamchukue yeye, lakini pia wanampiga sana kwa sababu wanakuwa wanajua sio yeye aliyeua, wakimlazimisha aseme mwanae mkubwa Boli Na Koli wanaye wakubwa wale, aseme wako wapi. Kwa hiyo tunaambiwa anapigwa, anakuwa kwenye koma, yani anapoteza fahamu. Tukienda kwenye chapter 16, chapter ya 16, tunaambiwa kwamba Ngotho passes away some days after being released. Ngotho si alipigwa akawa unconscious, lakini baadaye baada ya siku kadhaa akaachiwa. Baada ya kuachiwa akafariki kutokana na kile kipigo alichopokea. Na tunaeleza kwamba anakufa pembeni ya mke wake, anakufa wake zake wawili na mbele ya Njoroge. Anakufa na wanashindwa hata kulia msiba wake. Kwa sababu gani? Ni serikali imeshatangaza state of emergency toka kuibuka kwa vita ya Mau Mau au vuguvugu la Mau Mau. Kwa hiyo hakuna issue za kijamii zozote zinazoendelea. Ukienda chapter 11 unakutana na Mr. Holland pia naye baada ya Ngotho kufa, huyu Boli mtoto mkubwa wa Ngotho tunaelezwa kwamba kimsingi anaenda anamuua yule mzungu ambaye yeye anakuwaga anamlaumu toka chapter ya ngapi huko kwamba ndiye aliyekwamisha issue za Mau Mau. Tunaona Ngotho anapokufa tu Bolo na Kamau wanakuwa sasa wanaanza kutafutwa. Kwa nini? Kwa sababu naye Mr. Holland amekufa. Sasa anatafutwa Kamau, anatafutwa na Bolo. Yaani anatafutwa mtoto wa kwanza wa Mr. Ngotho na anatafutwa na Kamau yule carpenter. Lakini kiukweli ni Bolo ambaye amefanya hayo mauaji na yeye amekimbilia porini. Na tunaelezwa kwamba kutokana na magumu haya yanayoendelea, Njoroge alishindwa kuendelea na shule licha ya Kamau kumlipia lipia ada kidogo, lakini Kamau naye anavyokamatwa kamatwa hizi na nini, basi Ngotho akaacha kusoma akaenda kufanya kazi kwa Wahindi, ambapo tayari tumeshaelezwa toka mwanzo wa kitabu kwamba Wahindi are too much exploitative, kwamba hata naye Ngotho alifanya kazi kwa Wahindi, lakini namna walivyo wanyonyaji ndio kisababu pia ya kuamua kwamba aende vitani. Na chapter ya mwisho inaisha ambapo Mwihaki anakutana na Njoroge, lakini anakuwa anapata shida kuwasiliana. Kumbuka hawa ni marafiki toka wanaanza darasa la kwanza. Sasa Mwihaki anakuwa anashindwa kuongea vizuri na Ngotho kwa sababu baba yake ameuliwa na familia ya kina Ngotho, japo anashindwa kujicontrol kuondoka. Baadaye wanaongea tu kila upande na nini. Ngotho anamshawishi, Njoroge anamshawishi bwana Mwihaki, njoo tutoroke. Mwihaki anagoma kutoroka, anamwambia bana, hata kama wewe mimi babangu ndio ameshauawa na wewe babako naye ashauawa, kwa hiyo wote tuna kazi ya kuangalia mama zetu. Japo Njoroge anamwambia njoo tutorokee Uganda huko, Mwihaki anagoma kutoroka, anamwambia bana tuangalie mama zetu. Na katika chapter hii pia tunaelezwa kwamba Njoroge anafanya attempt ya kujiua mara baada ya kuona shule imefeli. Ile mwanzo ilikuwa ni mwangaza, sasa hapa ni giza limeanguka. Anaona ndoto zile zimefeli, furaha yake imeondoka, urafiki na msichana anayempenda umeondoka, mzazi amefariki, brother zake wanatafutwa, brother yake mmoja tayari ameshafungwa. Kwa hiyo anaona bora tu nijinyonge, lakini anapokuwa amejinyonga, kabla hajafikia hatua yote mbaya, anatokea mama yake wa kambo yule ambaye ndio mama yake na Boli na mama yake na Kamau, anamuokoa. Kimsingi jambo hilo linamuumiza sana Njoroge, anajiona mjinga kwa kushindwa kujitetea, yani anaona mjinga kwa kushindwa kujiua. Basi baadaye wanarudi nyumbani, lakini pia anajisikia huzuni kwa sababu babake anapokufa alimwacha kwamba hebu nakuomba uwalinde mama zako hawa na uwalee. So don't sema weep not child, kwamba usilie, usilie mtoto. Ninamtia moyo Njoroge ambaye sasa tunaona amebaki na jukumu la kuangalia mama zake. Weep not child, usilie mtoto. Sasa themes ambazo tunaziona humu katika hichi kitabu, tuna exploitation of manpower. Exploitation of manpower tunaiona kupitia Mr. Holland anapokuwa anawanyonya Afrika, anawafanyisha makazi magumu. Lakini pia tunaelezwa people all over Kenya, they are working hard for colonialists, for white investors, and they are being paid low. Tunaona pia kuna theme ya colonial rule and dictatorship. As you can see that Africans are being ruled in dictatorial au kwa mkono wa chuma. Colonial rule unaona akina Mr. Holland mpaka wanakuwa madio, vitu kama hivyo. Lakini tunaona kuna struggle for change. Struggle for change hapa unaona the Mau Mau fighters and the other activists umeona are fighting for their countries. So this is struggle for change. People like Nganga, people like the Baba, people like Ngotho himself, Wamekufa wakijaribu tu kupambania haki zao. Lakini kuna theme ya conflicts between Africans, ambapo tunaona mtu kama Jacobo ambaye anakuwa mnafiki, hypocritic African, he is in conflict with his fellow Africans like Ngotho. Lakini pia tunaona kuna conflicts between whites and the blacks, white people and the black people. Kwa mfano unaona pale Jomo alikamatwa chapter 16 ile, amekamatwa akaenda mahakamani akashindwa kesi kujitetea, wakamfunga. Nchi nzima inaingia kwenye chaos ambapo Waafrika wanakuwa tena hawaelewani na wazungu. Kwa hiyo kuna mgogoro kati ya black people and white people, lakini kuna migogoro pia baina ya Waafrika kwa Afrika. Kuna issue ya betrayal, unaona people like Jacobo has betrayed their fellow Africans. Tunaona kuna victimization. Victimization is an act of being accused for a crime that you are not, you are innocent about it. Kwa mfano Njoroge anakuwa victimized kwamba yeye pia ni activist wa Mau Mau, na tunaona kabisa Njoroge haelewi hata Mau Mau ni nini. Relevance of the title of the book inapatikana pale ambapo tunaweza tukatumia magumu anayoyapitia Njoroge kama relevance of the title to what is found inside the book, kwamba Weep Not Child, usilie mtoto, usilie Njoroge, he meets with he is in conflict with his friend girlfriend, that is Mwihaki, and he's supposed not to cry. Njoroge lost his parent, his father, and is supposed not to cry. Njoroge lost his education and is not supposed to cry. Unaona kabisa Njoroge is being exploited again in an Indian shop. Yaani unaona magumu yote anayopitia Njoroge yanaweza kutumika kujibu relevance of the title of the book to what is found in the book. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana, usiache kulike, kushare na kucomment. Pia kuna usimulizi wa vitabu na uchambuzi wa vitabu vingine vingi umeshafanyika na mwingine unakuja, so stay in touch.